Mkasi inaletwa kwenu na Airtel.
Siku imepambazuka na tabasamu, nishike mkono tuungane ndani au nje ya mtandao. Sasa tupo pamoja, pamoja. Ah, ah, ah. Tumepata tunachotaka, yatosha, yatosha, tupo pamoja.
Wasiliana ndani na nje ya mtandao kwa bei moja poa. Airtel yatosha.
Muba vipi?
Fresh inakuwaje?
Poa mwanangu. Sasa sikia.
Mm.
Niguseguse basi leo mwanangu.
Ah,
Nitoe hizi za huku nyuma kwa sababu naona kila mtu ana staili hiyo hiyo. Mwisho unaweza ukaenda sehemu kaiba mtu mwingine unakuja kuambiwa wewe. Alafu mbona una nywele za demu huku rafiki yangu? Ah, Muba.
zipo wapi? Nini?
Umetoka guest?
Hamna.
Hebu njoo nikutoe na nyingine huku. Ah, Muba umetoka guest.
Hamna, kwani mtu ukiwa na nywele hizi kutoka guest, mimi si saluni.
Wewe umepata wapi hapo?
Mimi niko saluni humu, saluni si watu wa muda wote, si watu wa nywele.
Uko saluni vipi Muba rafiki?
Emlete kwanza. Ah, wewe bana matatizo sana wewe.
Hizo nikizinusa nitazijua za nani hizo.
Tulia kwanza nikutengeneze hapo.
Ah. Namsikilizia John bana, nimempa nani anichukulie vocha kidogo. John, si nimemkuta Muba na nywele za kike huku rafiki yangu.
Yes. Anazo nywele za kike.
Afu sio za yule alotutambulisha yule ujue.
Ah, wewe.
Kweli tena. Sio nywele za yule alotutambulisha, naweza nikaapia mara mbili mbili.
Hebu chukua kwanza hii.
Da, umetisha sana. Asante sana mwanangu.
Au vipi? Oh, sijakupa zawadi siku nyingi.
Umetisha sana kwa sababu nilikuwa nataka nimpigie mtu. Kiukweli kabisa. Muba naomba nani cha kunani basi.
Au sio?
Na alikuwa amevaa nywele gani?
Amevaa nywele, ana nywele huku za kisichana afu sio za yule alotutambulisha rafiki yangu.
Na alafu
Nimemwambia mimi nikizinusa hizo naweza nikajua za nani. We, hiyo mitu yule unaambia sasa ile ulikuwa serious?
mimi niko serious mtu wangu, kabla hujaitupa inabidi ufanye mitu hiyo, unajua?
Nikupunguzie? Haina noma mwanangu.
Fanya hivyo sasa, sawa?
Afu yaitupwi inawekwa kwenye dustbin.
Unajua watu wa zamani walikuwa wakimnyoa mtu kama anamzimikia demu, akimnyoa tu akipata nywele mbio Bagamoyo.
Haiwezekani. Afu wewe jamaa mchawi ya wilo wewe.
Huyu jamaa bwana.
Mtu imejaa misumari kweli kweli.
Hi V. Oh, wait,
Acha acha acha
Hey!
wait, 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 wait.
acha acha.
Ah, ah, ah.
Ah, yani sijakuona siku nyingi.
Mbona unakuwa hivyo?
You know, unajua mie yenyewe tena.
Jamani.
Oh, ah, Vanessa.
Oh me you.
Vanessa, Vanessa.
Acha bwana.
I say.
Alafu you guys are gonna get me in trouble.
Karibu sana mama. Nisaidie.
Mambo.
Poa bwana kwaje?
Safi.
Umependeza.
I'm not trouble.
Mambo.
Poa.
Inakuwaje? Ah, Muba unataka mbili?
Muba.
Ah, mimi napenda mbili.
Muba mbili sana rafiki yangu.
Nikae wapi?
Unataka mbili?
Ah, unataka kufanya nini kwanza?
Pedicure.
Pedicure inabidi uvue viatu afu umetisha, umetisha.
Umeona kiatu changu Bob? Basi tulia, tulia.
Sema unavaa namba ngapi?
I say.
Namba 1?
Wewe unavaa namba ngapi?
Sasa anakaa wapi kwanza?
Mimi navaa namba 5.
Whatever, girl.
Namba 5, hiyo namba 2.
Ah, unajua nini? Njoo, njoo.
Hatuchekani.
Hiyo vua viatu, vua viatu.
Anakaa hapa.
Kamvue, kamvue, kamvue.
Acha nimvue. Mtoto wa kike usipate shida
Wewe,
Ah.
wakati niko hapa I say.
superstar treatment.
Hey, you know what I mean? Sasa mwenyewe akija anayekutengeneza inabidi kwanza utashangaa anakubusu miguu.
Eh. Wacha bwana.
Noma kweli mshikaji wangu.
Nisiye karibu on TV though.
Ah, usiogope, usiogope.
Wacha nikiweke hapa. I say.
Huyu hapo mzee wa kubusu miguu.
Sali.
Eh?
Mtoto mguu wake mlaini.
Mambo.
Mguu mlaini. Yaani kumvua tu viatu ushajua kama mguu mlaini John.
Kinoma no. Nimeushika I say.
Huo ni wizi.
No way.
Mziki I say.
Mbona unakuwa hivyo?
Usije kama umeuchukua mguu wako unataka upeleke Bagamoyo wewe jamaa.
Alafu mbona nyinyi mnaigana nywele?
Fanya nini?
Huyu ananiiga mimi ndo maana niamua nitoe.
Wacha tu.
Kwa sababu anaweza kaenda kaiba huko kaja kakamatwa mimi.
Ah, nani amemwega mwenzie?
Eh?
Eh.
Wewe hapo.
Wewe ndio kumuiga huyu.
Unajua nimezaliwa na hii style.
Unaniiga mimi.
Eh?
Mimi nimezaliwa nayo. Sasa mimi sijui sio yeye
Umezaliwa hicho kiduku?
Ah, umetisha, umetisha.
ananyoa sasa.
Mmependeza lakini. You look
Hata wewe
Asante sana. Na wewe
good.
umependeza pia.
umependeza sana.
Thank you, thank you, thank you. Asante.
Karibu sana bana. Hapa ndo kwetu.
Thanks mama. Nilikuwa tena nianzishe beef, mbona sikaribishwi huku jamani?
Ah, huku ndo kwenye afu utakuwa unakuja wewe ukija hapo utamwambia huyu jamaa utakuwa una sign tu.
Eh? Ah.
Massage nini?
Massage. Oh, jamani. Vitu vingine sijazoea.
Hey Egemea mamangu, usiogope.
Haya.
Usifikiri kuna mtu anataka kukusachi labda huko nyuma. Fresh, ni mitikasi tu ya viti na vitu kama hivyo. How many pair of shoes you got?
Labda ziko labda maybe 50, 60, lakini navaa kama pea 5.
Wote ndo tuko hivyo.
Yani sijui nikoje yani.
Yeah, kila mtu yuko hivyo.
Alafu nikipata kipya nakivaa wiki nzima mpaka kinachakaa.
Mimi mwenzio nikienda kukinunua pale pale dukani navua vya zamani naweka vipya. Umaarufu wako uko siku nyingi kiukweli kabisa.
Yeah man.
Mambo ya TV nini, lakini saizi imekuja juu baada ya mziki.
Yeah.
Kitu gani kimekuingiza kwenye mziki?
Music is my first love kwa kweli. Kusema kweli ningependa yani kwanza nianze kama mwanamuziki as an artist like, lakini nilikuwa bado sina ile confidence. Nilikuwa bado sijakamilika. Unajua mimi naamini kwamba kama hauko ready kufanya kitu fulani, Mungu hawezi kukutayarishia hivyo vitu. And nilikuwa nafanya, when I started working for MTV nilikuwa mdogo, I was 19. Nilikuwa chuo. Bado nilikuwa namtegemea mama kwa kiasi fulani. So I think ukimwambia mzazi kwamba unataka kufanya mziki na bado unaishi haviendi, anakuambia are you mad?
Haviendi.
Yeah? It's something ambacho unatakiwa ufanye at your own rhythm, at your own pace, kwani masaa yake ni ya ajabu ajabu fulani hivi, because show zenyewe tunafanya saa ngapi?
Yeah. Usiku na
Usiku. Nimepata kitu cha kufanya na my nights. And the biggest thing lakini nilikuwa sina confidence. Bado nilikuwa sijakamilika. So for years nilikuwa najitrain. Na if you ask anyone ambao nimekuwa naye zamani, nilikuwa nafanya muziki sana. High school nilikuwa naimbiaga watu kwenye bweni.
Ah.
Chombeza time tulikuwa tunaita.
Umetisha.
I swear mimi na washikaji zangu.
Mlikuwa mnasikiliza kipindi changu cha usiku kile au mlikuwa msikiliza? Vanessa, mimi na uhakika ulikuwa unasikiliza kile kipindi.
Tulikuwa tunasikiliza kama ulikuwaga una nani? Una whisper on the radio.
Ah, sadale. Hebu jaribu kutangaza kidogo saizi. Ah, itakuwa ngumu.
Hebu anza.
Hebu niacheni kidogo.
Why not?
Utameza nywele wewe.
Please.
Utameza nywele.
Yeah.
Ehe, endelea vipi?
So like na kwenye theatrical practices, kufanya theater, mambo ya nani, dances, nilikuwa na choreograph, vitu kama hivyo nilikuwa na viko kwenye damu. So it's something that I wanted to do forever. Like confidence nilikuwa sina.
Okay. Sasa hii confidence umeinunua duka gani? Kariakoo kule ama uliletewa kutoka Dubai?
Zinauzwa kwa pakiti.
Ah.
I'm playing with you.
Huko mtaani kuna story nyingi sana.
But first, ndo hizo.
Nilipita sehemu nikasikia wanasema kwamba wewe unamdate manager wa Ludacris
Anaishi wapi?
Marekani.
Anaishi Marekani.
Nikasikia kwamba unamdate, labda ndo amekupa confidence au ndo amekuinspire kuingia kwenye muziki.
Hatari sana.
Sasa
Hatari. Mi si.
nikasema mimi nitamtafuta tu Vanessa mpaka nimuulize.
Ah? No.
Kwa hiyo ndo leo hii.
Ndio hii nimempata sasa kwenye.
Ah.
Heavy, tuende kazi.
Oh, makweli. Basi ingekuwa Zali.
Kwa hiyo ni story za uongo.
Ah, mi nasisikia kwako kuna story nyingi, story zingine mimi namdate Salama.
Story. Story nyingine una date Ommy
Hivi unajua mkasi unaonekana kila
Story na mdate Ommy Dimpoz.
Dimpoz.
hivi unajua mkasi unaenda kila sehemu.
Juzi nimesikia na mdate nani unajua?
Yeah.
Mtoto wa rais, nikasema da, singekuwa raha.
Niambie jinsi ambavyo umekuwa kwenye familia aina gani wewe umetokea? Mko wangapi? Wewe ni wangapi?
Nikijihesabu mimi mwenyewe tuko 8.
Okay. Nice.
Nani, my mom alikuwa na mtoto, kakaangu anaitwa Adam, kila mtu anamjua. Na my dad alikuwa na watoto wawili, ndo wakakutana dada zangu wawili. And then they met and then they had ndugu zangu wanne, watatu, wanne, afu mimi, afu wakadopt mmoja, kwa hiyo 8.
Okay. That's nice. Si kwetu tuko 9.
Big family, Christmas, Idi, wote tuko.
Pamoja sana. Hamna ngumi ngumi nini?
Ngumi ziko lazima. Hey, alafu tulikuwa tunacheza, my brother alikuwa anapenda anakutolea mfano wa nani, wrestling. Akiona John Cena amefanya, akwambia come let me try something. Unashtuka ghafla umebebwa, whoop, pa! You're slammed on the bed. Yani unakubaliana tu na
Mi nafahamu kwamba mzee wako alifariki dunia.
Yeah.
Kwanza tell me about your dad. What kind of person was he? Alikuwa anafanya nini?
Oh my God, my dad was amazing. Watu wengi wanamjua babangu. Alikuwa kijana mmoja ametoka Upareni na big dreams, huh? Kazi yake ya kwanza alifanya kuwa press secretary wa Mwalimu, ambao Mwalimu Nyerere.
Mwalimu Nyerere. Okay.
So taratibu taratibu akapata kazi ya kuwa managing editor wa Daily News. Alafu baada ya hapo akapata kazi ya kuwa ambassador na diplomat. Tukasafiri sana na tukaishi Marekani kwa muda mrefu, Faransa.
Ah, ndo maana that's where you got your
Your what? Your what?
you know what I mean?
What is your? What is your mean? Mbona wewe mtoto wa Tanga, you know what I mean, wa Zanzibar, eh?
Wallahi mi TV tu.
TV.
Nikimwona Ice Cube pale ametupia like No, I'm saying, ah. Tena siku hizi ndo tunasema you know what I'm saying.
Yeah. Hata mimi, you know what I'm saying?
Zamani tulikuwa tunasema some saying.
Some saying.
Yeah.
Some saying. Mama say, mama sa, mama kusa.
Ehe. Endelea.
Yeah, so baba, tulipata hiyo opportunity. Mimi nimeondoka Tanzania nikiwa na miezi 9. Nimerudi nikiwa na miaka 13.
How was it baadaye, kwa sababu design yeye ndo alikuwa kichwa cha familia kama mababa wote.
Yeah.
Ilikuwaje baada ya hapo?
Unajua babangu alikuwa mtu wa watu, alikuwa anapenda watu, alikuwa ana familia kubwa. Kama si, mimi na wewe we are big family. So you know kwamba unakuwa na ndugu wengi ambao wanakutegemea.
Of course.
So alikuwa anategemewa na watu wengi. Na alikuwa ni mtu mmoja ukimwomba kitu hawezi kukatalia. Mimi nikimwambia dad nataka kufanya kitu fulani, kama ni kitu cha kukujenga, atakusupport in whichever way he knows how.
Yeah.
Either through his connections, kwa sababu unajua watu wengi, au kama hata ni kifedha.
Yeah.
So baada ya kufariki it was tough, unajua. Mungu ni mkubwa na ni mwaminifu.
Mkubwa sana. Yeah.
Because just after he died nikapata kazi ya MTV.
Okay.
Na unajua mamangu ni she is a businesswoman, lakini alikuwa anashindwa kuendelea kusupport familia yote vile angependa, yeah, but she couldn't do it as well as my dad was doing it.
Angependa. Yeah.
So unajua God helped me out, gave me the job and things were good. But unajua baba ameondoka ghafla tu, alikuwa hajaumwa au nini nini, ilikuwa negligence ya hospitali fulani.
So tell me that story.
Unajua sisi tunapokuwa gengeni tunakulaga kuku, chips mayai, nini nini vitu. Umeshai kupaliwa au kukabwa na mfupa au nini nini?
Of course.
Mambo madogo sio? It happens to everybody, right?
Yeah. Yeah, man.
Excuse me. So alikuwa na nani? Ametoka safarini tena, ametoka safarini, ametoka Nairobi. Mimi nimesoma chuo Nairobi.
Okay.
Ametoka kutusalimia sisi, mimi na kaka zangu na dada zangu tulikuwa Nairobi chuo. Ametoka kutusalimia mimi na mama, mama tu one day let's drive to Kenya, let's say hi to the kids. So amekuja, wame come back. Mama was tired, wamesafiri for a long time, too tired to cook. So akamwambia it's okay, let's eat out. So wamekaa wanakula kuku nini nini, akapaliwa na mfupa. But he was okay, alikuwa anaweza kubreathe, anaweza kuongea.
Naona hizi ziko poa hapa, haina haja ya kuweka.
Akamwambia ma,
Umetisha, umetisha.
umetisha.
I like, I like, I like.
Samahani.
Mkasi.
Airtel sasa vifurushi vya siku vinadumu kwa masaa 24 na moja ya nyongeza. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli. Airtel yatosha.
Mkasi.
Tisha.
Ah, endelea na story ya dadi usije ukasahau. Hebu niache kidogo.
So akaamua kwa sababu kile kimfupa kilikuwa kinamsumbua sana, akaamua drive kwenda hospitali fulani. Kuna daktari wa ear, nose and throat ambao they're specialists, wanakuja wanatembelea hospitali mbalimbali once a week or nini.
Yeah. Sasa.
So wiki hiyo alikuwa yuko Arusha. Baba akaamua drive kwenda hospitali nyingine iko Moshi, KCMC. Akaambiwa kutoa mfupa, huo mfupa ikabidi afunguliwe mdomo. Procedure hiyo inahitaji wampe anesthesia fulani hivi kwa sababu maumivu ya hapa ni makali kidogo, so you have to kind of separate the jaw. Kwenye hiyo process babangu alikuwa na matatizo ya pressure. Yule anesthesiologist ambao alikuja kumpa nani ile sindano ya ganzi, ndio inaitwa hivyo?
Sindano ya ganzi, yeah.
Si ndio inaitwa hivyo eh? Maybe alizidisha au hakumpima pressure au nini nini, baba akaingia kwenye cardiac arrest akafariki.
Maskini.
Unaona eh? So ni kitu ambacho kimetokana na negligence ambao my dad is not the first or the last one. Watu wengi it happens to them kwamba wanaenda hospitali kwa tatizo moja lakini wanatibiwa kitu kingine and then it affects them and then the rest is history.
Wanatokewa.
Tumeisikia too many times. So me, one dream I have for Tanzania ni healthcare. If everyone can have great healthcare, then tutakuwa tumeendelea kama nchi. So that's how dad died.
Okay, I'm sorry, samahani Mumba. Pole kwa kuhusu babako.
No problem, thanks.
Kwa sasa hivi, I'm your friend on Instagram and Facebook and everywhere.
Yeah.
Naona ukiwa unafanya kampeni nyingi sana za vitu vingi sana, mambo ya cancer, mambo ya elimu, mambo ya fistula, a lot of things. Kwa vitu ambavyo vilimtokea marehemu mzee wako, ndo ambavyo vilikufanya utake kufanya hivyo vitu vyote, ama kwa position ambayo wewe ulikuwepo ukaona, you know what, I can do this, I have a chance?
Yeah. Mimi nimekulia kwenye familia ambayo tumepata ile, we're privileged enough kuwa na healthcare nzuri, tuna health insurance. Watu wengine they don't even know what health insurance is.
I also don't have health insurance na ujanja wangu wote.
I don't have health insurance today kama mimi, which I should get, lakini When I grew up, my parents made it that kwamba mimi kama mtoto na ndugu zangu tulikuwa na health insurance.
Yeah. Yeah.
Tukiumwa siku yoyote ni, you don't have to think about the money kwa sababu yuko tayari umeshalipia there.
Yeah.
Na Watanzania wengi hawana health insurance, hawana, they don't care about their health. They don't have enough, hawana elimu ya kutosha juu ya magonjwa kadhaa kama cervical cancer, ambacho ni kitu ambacho nimejitolea kufanya bidii kuwafahamisha wadada zangu. Cervical cancer ni kansa ya uzazi, ni kansa ya pili Tanzania ambayo inaongoza kwa uuaji wa wanawake Tanzania, ikiwemo number one breast cancer, kansa ya maziwa, na cervical cancer ikiwa na number two.
Yeah.
So mimi I think kutokana na kifo cha babangu na just the general kwamba yani I think tunakuwa hatuchukulii health kama priority, ndio maana nimejitolea kufanya hivyo vitu. Awareness tu ndio kitu ambayo nafanya. Siwezi nikajifanya kwamba I have too much knowledge. Mimi sio daktari, sijasoma medicine wala nini nini, lakini kuwafahamisha tu wenzangu kwamba okay, pima, get the right knowledge, unaweza ukapona.
Yeah. Kapime, kaangalie, sio lazima uumwe ndio uende ukaangalie vitu, sio?
Because by the time unaenda unaumwa kweli, it's too late. Hata hiyo procedure yenyewe ya kusaidia.
Inakuwa imepita.
Kwenye muziki kuna utumiaji mwingi wa madawa. What's the problem?
Unajua, hatuwezi kusema kwamba ni kitu specific kwa Bongo Flava. Tutakuwa tumeonea wasanii wa Bongo Flava na the whole industry. Utumiaji wa madawa ni kitu ambacho kipo and the first step ni kuaccept kwamba there's a problem. Unaona? Na baada ya kuaccept ndo kila mtu ambao yuko addicted to drugs anaweza kuchange thereafter. I think lifestyle zetu inabidi to change kidogo, maana mi naweza nikasema kama mimi, I can speak for myself and I've seen it happen because mimi nimepata bahati ya kutembea katika industry nyingi za mziki za hapa South Africa, Marekani, naona vitu vingi na nimeona kwamba sio unahitaji uwe na attitude fulani, sio kila kitu kurupuke tu ukubaliane nacho, maana drugs, sex, alcohol ni vitu ambavyo viko, they're very prevalent katika industry zetu. Salama, you know, you've been here for a long time.
Yeah.
So unatakiwa kama wewe uzingatie maisha yako na what you're doing this for.
Kibongobongo dogo tu anatoka tuseme kijijini ama hapa hapa Dar es Salaam, and then anaanza kupata pesa, anakuwa msanii, ana hit mkubwa, anapata pesa, pengine atakuwa na manager, and then baada ya muda fulani anaona yule manager labda anamuibia tu, anaamua kumtema. Alafu kuna watu wengi sana wanakuwa wanamuongelea kwenye masikio, yani kila mtu anajifanya yeye ni rafiki yake.
Exactly.
Baada ya muda anapotea. Umeshanielewa? Unafikiri kwa wenzetu Marekani, tuseme kama Hashim kwa mfano, kabla hajaenda NBA, watu wakawa wanajua kwamba anaenda NBA. Kwa hiyo kampuni, managers, kila mtu walikuwa na program ya kuwafanya wao wakae na watu ambao wana pesa. Sawa eh? Huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani, unawekwa nao. Watu ambao wana hela, wewe una kitu, pengine ndo ni kwa sababu unawekwa nao kwa sababu wanategemea utakuwa na pesa. Sawa, kwa hiyo you need to learn something from those guys. Hapa hatuna hivyo vitu. Yaani hapa ukishapata pesa yako pap, unakutana na kuna kicheche kimoja hivi ambacho hicho ndo kipo kwa ajili ya kupita kwa kila msanii, au sio? Na kuna jamaa fulani hivi.
Na yuko kicheche kama huyo yuko Marekani pia.
Okay.
Wapo. Wapo.
Kwa ajili ya kuharibu tu yani.
Yeah, wapo.
Kitu gani kifanyike vi?
I think unajua hamna structure kwenye industry yetu. Hamna structure yoyote. Yani I'll tell you straight up. Watu, first of all, mtu akikuitia collaboration anakupigia wewe simu personally kama Vanessa msanii. Wrong. Kama una team, kama okay V una manager yako, my manager anaitwa Abby, anatakiwa ampitie Abby kwanza, maana Abby hayuko biased, hana yeye ni yuko, hamjui mtu yoyote kwanza, yeye yuko kwa ajili yako wewe msanii, na yeye yuko ku nurture career yako na kuiendeleza career yako.
Kwanza hamjui mtu yoyote Yeah.
Hajali huo mshikaji wake Vanessa anaitwa Salama na yeye anafanya mziki, okay, let's tumfanyie favor. No, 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 no.
Kwa hiyo wengi
Wewe Salama ukifanya mziki na Vanessa, una benefit nini Vanessa? Na wewe utapata benefit gani? It has to be mutual. Otherwise tunadidimizana for what? What are we going to do? Like, it doesn't make any sense at all. And I think the first thing is structure. The second thing ni kwamba
Game lipo, au sio? Unalijua linavyoenda.
linaendelea na tayari uko vizuri eh.
Kila siku unajifunza. Plani yako nini kubadilisha?
Mimi plan yangu binafsi, I would like for artists to get real recognition, to get real money.
Yeah.
Unaona? Mziki wako unachezwa kwenye radio hulipwi. Eh? Huna royalties, unawekwa kwenye movie hujalipwa, contracts hazijawa signed, huna copyright. Why?
Ni product yako.
Hata we mwenyewe COSOTA au BASATA hawakujui.
Imagine hawakujui.
Yeah, wanasikia tu kwenye redio.
Wanasikia kwenye radio au unaweza ukakaa hivi, and this has happened to me. Me and you imetoka, sawa? Nasikia na hiyo kitu inauzwa kama ringtone au caller tune.
Unasikia mtu anakupigia simu yako inaita, unasikia oh mimi.
Mimi sikusign chochote, kila siku napiga simu nasikia oh me and you. Nasema hizi oh me and you, mbona hizi hela sizioni? You understand what I'm saying? Like we need to come to an agreement kwamba hata kabla hatujafanya collaboration au hatujafanya chochote kile, tunahakikisha this is what we're going to do.
Yeah.
Hii song rights zake ni za nani? Eh? Nani anamiliki? You know what I mean?
Ili muziki wako upigwe redioni, wewe kama wewe unavyofikiria, inatakiwa uweje? Ulipe au akulipe?
Kama kungekuwa kuna structure inafaa wakulipe wewe.
Of course.
Yeah? But hamna, na mimi siwezi kumpa mtu hela anilipe. But unajua, yeah, I mean, yeah, nicheze muziki wangu.
Akuchezee mziki wako.
I could never do that kwa sababu unatakiwa utengeneze product watu wenyewe mashabiki wanauomba. They're like, yo, play that song. Umeelewa?
Yeah. Hivi karibuni kumekuwa kuna movement inaendelea kati ya wasanii, ma manager, ma DJ na ma producer. Apparently baadhi ya wasanii wameamka na kusema kwamba wanaonewa au si wanadai haki zako.
Yeah.
Do you think ni wakati muafaka? Do you think wanafanya sawa sawa au unafikiri kuna sehemu wanakosea, pengine ilitakiwa ifanyike hivi? We una mawazo yako ni vipi? And una upande?
Sina upande. Let me just start by saying sina upande wowote. Japokuwa mimi ni msanii na pia nafanya kazi redioni.
All right.
Mi ninachoamini ni kwamba as an artist, kama msanii huwezi ukagombana na media. You can't win.
Kwa jinsi mimi ninavyojua na yani ninavyokufahamu ni unapenda sana fashion.
Yeah.
Wewe pia ni designer au unapenda tu?
Napenda, unajua style you're either born with it, huwezi ukanunua hicho kitu. So I think I have some natural style. Si kwamba najisifia Salama.
You always look good, man. On point, on point.
Thank you, my love.
Sina uhakika na hiyo kofia yako lakini
Hii swali nikuulize.
Ah, tulia.
Hiyo kama kai design mwenyewe hiyo.
unamchezea yeye.
Hebu niacheni kwanza. Nani? I love style, I love fashion. Naamini kwamba kitu cha kwanza kinaweza kikakuuza wewe kama mtu yoyote. Ni kitu cha kwanza mtu atakuona muonekano wako asema okay, she looks good au she looks slutty or mbona amevaa, mbona amevaa ovyo, what's she wearing?
What is she wearing?
Ni kitu cha kwanza, and it's the first impression, and first impressions go a long way.
Yeah.
So yeah, luckily I have a great team. I work with Escado Bird ambao ni mbunifu
Wako. Mbunifu wa mavazi.
wa mavazi maarufu Tanzania, ambao ni mshikaji wangu pia, one of my best friends. Tumeanzisha kundi WSW Salama pia, women supporting women.
Women support women. Yeah.
Hiyo hawezi kukosa spoti sasa hivi.
Salama pia yuko part of our group. Unajua ni kitu pamoja na kupenda style, I like to support wanawake, unajua.
Hiyo ikoje vi? Hapo hapo. Mara nyingi wasichana wanakuwa hawapendani sana.
Wewe.
Yaani anaweza akakuchekea hapa au sio, mkutane, hi, yeah, you look good, I like your lipstick, whatever.
Sio hivyo tu, hata kwenye daladala mtu mwanamke akiwa kasimama kabeba mtoto anampisha mwanaume, mwanamke mwenzake ampishi mwanamke mwenzake amebeba
Lakini
Noma kweli, aibu.
mtoto.
noma sana.
Yaani
Aibu.
Why is that though?
mpo nyuma sana nyinyi.
I think mimi nadhani it comes from the fact kwamba watu hawajiamini. Wanawake wanaogopa kwamba V ana nywele nzuri au V ana kipaji au V ana nini au
Via na bonge la wowowo.
hicho. You know what I mean?
Via na kijungu.
Mama, basi kingekuwepo. Anyway. Nani?
Eti basi kingekuwepo.
Unajua hivi vitu kama hivyo baada, instead of people supporting each other, wanataka wakandiane, because hataki kuonekana mtu zaidi ya mtu mwingine, lakini we forget kwamba kuna watu bilioni 7 duniani. So kwa mfano wewe ukiwa na kipaji chako unakata nywele vizuri mno, kati ya watu bilioni 7 kuna at least watu 700 watakubali kwamba huyu ni yule. You understand what I mean? Huwezi ukakosa watu 700 au hata 700,000 wakasema da, jamaa anatisha, muba mkali, na utapata hela kwa hao watu, sababu ukiketa kwa hao watu ambao wanakubali, si utapata hela?
Muba mkali yani.
Wasichana wengi wa kibongo wanapokuwa maarufu, sio wao peke yao, wengi wanahitaji pesa. You understand?
Yep.
Ili uendelee ku maintain status yako kwa maarufu. Sasa ili wengine waendelee kuwa maarufu, inabidi awe na boyfriend na watu kama watano wa kuwachuna. Ili maisha yao yaendelee. Sasa wewe una wangapi unaowachuna? Sasa ukiwa na mjibu Salama,
Sasa sikiliza, ngoja nikwambie.
Vi,
ukiwa na mjibu Salama mimi nakuja. Au ni okay.
Kwa hiyo jibu mkali.
Unaenda wapi?
Unaweza ikawa wewe ndio unataka
Basi
Swali umeuliza alafu kwa sababu unakuchuna wewe unataka kuondoka.
kukuchuna pia.
Basi acha nikae.
Hey, watu wakajua kwamba una pesa waje hapa kila siku. Please.
Sijalelewa kihivyo. And I wish a lot of girls wangeweza kuamini kwamba baraka za mwanamke, Mwenyezi Mungu alimbariki sana mwanamke, unaona? No, me, no, there is no such.
Nipe vile story yako ulivyoenda ukakutana na Bili juu ya meza.
Alafu sikiliza, mimi sasa ningekuwa nachuna watu, ningekuwa naishi kwenye bonge la jumba in Monaco, chilling on a big yacht, driving a Ferrari. Usingeniona hapa. Bongo Flava? Excuse me. Kama nachuna mtu kweli? Ah, come on. Ningefanya mziki wangu in a mansion. Na ucheza for me myself.
Kwa hiyo kuna watu washa kutongoza sana wenye mayacht na Monaco na nini.
Sijasema hicho, sijasema hicho, sijasema hicho kitu.
Are you dreaming big, my friend? Eh?
I'm saying that I'm gonna I say go hard or go home.
Niambie, Usisahau basi kama kikitiki, chukue na mimi ndugu yako.
Kikitiki, eh? Ah, don't worry, woman supporting woman.
Yeah man, yeah man. Listen up here. Elimu. Hivi karibuni kumekuwa kuna matokeo mabaya sana ya mitihani kibongo bongo.
Yeah.
We bahati nzuri ulibahatika familia kutosoma hapa, umesoma nje, chuo umesoma Nairobi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Shida ni nini unafikiri?
I think foundation. Foundation is so important. Unajua kuna kitu ambacho kinaitwa common sense, eh?
Mimi nimesoma Kayumba, huyu kasoma Kayumba na yule kasoma Kayumba.
Kayumba ni wapi kwa mfano?
Kayumba ni zile shule ambazo unaenda na ufagio na dumu la kumwagilia.
Nitakuja zile.
Hamna kitu more important than pale mtoto anapoanza kusoma, kuandika, kuanza kufikiria, kutumia upeo. Hamna nimetishaje?
Umetisha.
Upeo wa fikra sana. Hamna.
Sasa unazidisha.
Yeah, calm down. Lazima niringe kwa kile kidogo nilicho nacho.
Ehe.
Ile foundation is so important. Unajua there's so many people that I deal with na talk to hawana common sense, unajua. Unamwambia kitu simple ambacho labda unamwambia okay, nenda Sinza. Atatumia njia ambayo is longer than what should have happened. And because our teachers, si kwamba nalaumu, yeah, maybe nalaumu serikali. Because walimu wenyewe hawako. I love my teachers and my teachers, walimu wanaweza ku make or break future ya mtoto.
Definitely.
Yeah? Lakini mwalimu kama hajitumi, mwalimu kama hana ile passion, ni wito.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Kwa hiyo mimi nafanya uongozi nione maisha ya mtu yanabadilika. So I don't know what tomorrow brings, I don't know what people say, I don't know what people want. Na mimi sitaki uongozi kumlazimisha mtu.
Mshikaji wangu mmoja aliniambia, Salama, hivi umegundua kwamba majeri wote ni mahandsome?
Umeanza, ndio alikuwa anacheka sasa.
Nisikilize. Nikafungua.
Mkasi imeletwa kwenu na Airtel.
Siku imepambazuka na tabasamu, nishike mkono tuungane ndani au nje ya mtandao. Sasa tupo pamoja, pamoja. Ah, ah, ah. Tumepata tunachotaka, yatosha, yatosha. Tupo pamoja.
Wasiliana ndani na nje ya mtandao kwa bei moja poa. Airtel yatosha.